Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Hello.
Bosi wangu AMOURY:AFUNGUKA
Ndio, vipi bro?
Nakuaje mzee?
Safi, uko poa?
Uko salama?
Ah, niko fresh bana, lala. Nakula dawa ile ya kichwa ya homa ndo nalala sasa hivi.
Ah, pole bwana, nimekupigia simu ya kukosa, maanake naona taarifa hivi nikasema hii bosi wangu na namba yake,
Niambie. Taarifa zipi hizo?
acha nimpigie. Bwana sawa. AMOURY:AFUNGUKA, unajua sisi tukipigia simu unajua siku zote za umbea tu. Tunataka kujua nini inaendelea kaunti kule na nini inaendelea, inaitwaje ile 31st ile Governance Fireworks kama kawaida.
Ndio.
Bwana, tumeona list imetoka kama kawaida, wasanii watakapoperform, nimeona kila kitu.
Ndio.
Labda tu swala kubwa watu wanajiuliza ni kwamba watu wanauliza labda ni criteria gani ilitumika kuchagua wasanii ambao wataperform pale mzee, ya vitu kama hizo.
Criteria tumejaribu kuangalia wasanii waliokuwa last year. This year tumejaribu kidogo tubadilishe kidogo.
Naam.
Mama watu change kidogo. Alafu kuna wasanii wengine pia tuliopatia patia kazi hapa nyuma.
Naam.
Wengine tukabidi tuwapatie sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu manunguniko naona kidogo yashaanza kuwa mengi, nadhani pia kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao unaona kabisa huko.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida. Hata kama tungeweka hao wengine wangelalamika.
Au sio?
Kwa hiyo kulalamika hiyo ni kawaida, lazima itatokea.
Bwana.
Unaona? Hiyo ni lazima. So inabidi yani kama kazi inapangwa unapanga tu kazi, hakuna mambo ya kuogopa wala kuhofia, kwa sababu lazima kila mtu atalalamika.
Au sio?
Hata ingekuwa mambo kwa unalalamika, wale wengine wangelalamika vile vile. Yeah.
Bwana sawa, kwa sababu na swala kuu kidogo ambalo pia kidogo ni mtafaruku ni kwamba ni kuhusiana na Eko hapo.
So kulalamika
Eko wajua ametajwa sana kwamba mbona ametolewa, mbona ametolewa, kitu kama hicho. Unajua?
Hao lazima watatumana. Sio kwamba watu wanaongea labda watu wa kando, watu wa karibu na akaunti zao nyingi.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Lazima watatumana.
Kwa sababu mimi nimepata fununu mahali, sisi na umbea wetu tukipata fununu mahali kwamba inasemekana kwamba sababu kubwa ambayo imefanya maybe ona Eko amechujwa kwa hii show, inasemekana nikurejeshe kidogo nyuma, labda mwezi huu juzi tu kulikuwa na show pale Mama Ngina, ya swala la mambo na yale mchezo ya wabunge, kitu kama hicho, waliperform wasanii wengi, Dazlah, Kimoza, Eko, kina Idi, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, lakini inasemekana kwamba meneja wa Eko ambaye ni Chris Gold alitoa matamshi mabaya kuhusiana na msanii wake, sijui nini kitu kama hicho.
Ndio. Yaani kusema kweli kuhusu hii show pia ukirudi nyuma kama ulivyoongea, maneja yake ndo alikataa Eko asiwekwe show yote ya kaunti.
Naam. Naam. Alikataa meneja wake.
Aliongea na matamshi yake mwenyewe mbele yangu, mbele ya watu wote, mbele ya wasanii wote. Na aliongea kwa kiburi sana.
Du.
Kuwa msanii wangu sitaki afanye show yote ya kaunti, sitaki tena kumuona kwenye show ya kaunti, maana mimi sitaki yani mipango inavyoenda iende hivi. Mimi msanii wangu nampambania, nitamtafutia mwenyewe show zangu, acha niondoka. Aliondoka na kiburi na msanii wake, lakini alikuwa akiongea mwenyewe hataki msanii wake awekwe show yote ya kaunti.
Oh, na ilitokea baada ya show ya Tasha perform bado ilikuwa.
Unaona? Wakati kabla show, ilikuwa kabla show siku mbili nyuma. Ilikuwa tu kuna vitu tu vili delay delay pale, labda sound nini, watu kama wamedelay wanasubiri pale. Na ukiangalia katika industry kila mtu ni mkubwa bro.
Ndio. Yeah, sure.
Kuna Shiko pale, kuna Dazlah, kuna Shanaria, kuna nini kina Idi Singa, kina Adasa.
Yeah.
So ukiona wasanii zako wako pale, inabidi kiburi uvue kidogo.
Yeah.
So msanii hakuwa na matatizo kusema kweli yeko, lakini sasa manager wake kwa sababu yeye ndio yuko in charge ya msanii wake, aliongea mwenyewe na matamshi yake kusema hataki kuona msanii wake, yani ndio mwanzo mwisho kuna msanii wake ambapo nyimbo za show za kaunti. Akalaumu kaunti, akakashifu kaunti.
What?
Unaona, which sio sawa. Ama wewe unaona ni sawa kiupande wako?
Labda maybe ulikuwa unajua chanzo nini, labda akasha vitu kama hivyo, labda pengine.
Ni mtu ambaye kuwa ana tuseme, unajua industry tu ukiangalia mtu tu unajua huwa ana kiburi, huwa ana hekima, lakini yeye ana kiburi.
Du.
Ana kiburi, alafu yeye sasa anajua zaidi kuliko mtu yoyote, anajua sana.
Hata jana niliongea na Kubwa, Kubwa alinipigia. Akaniambia, "Amourys, hebu tuweke tofauti kando, nimesikia kuhusu maneja yangu, mbona kunijulisha?" Naambia ningekujulisha, lakini sasa msanii wako anajua zaidi, anajua industry kuliko sisi wenyewe, so inabidi tumwangalie.
We.
Unaona, naambia basi alifanya makosa bro, mimi nimelielewa hilo na nimeona watu wengi. Kubwa pia ameelezewa na watu wengi swala hilo hilo.
Oh, so chanzo zaidi pia ni meneja mwenyewe alisema msanii wake asiwekwe.
Unaona, so maneja wake asiye kwa show, msanii wake alikataa mwenyewe manager kwa msanii wake asiye show yote account. Hataki, ile ndo ya mwanzo ndo ya mwisho.
We. Bwana saa Amourys.
So hapo wadili au mashabiki wake, mashabiki wao wadili na maneja wao kwanza.
Bwana saa Amourys. Bwana. Bwana saa Amourys, labda pia maybe kwa faida tu ya mtazamaji, kwa faida ya mtu ambaye maybe anasikiza Amourys hapo, unajua ni long time sana. Labda umeandalia nini, kwa sababu pia hata ngoma yenyewe mwaka hujatoa ngoma mzee.
Naam. Mimi bana, unajua mimi ni msanii. Na kama last year tuliweka ile show ya 31st, tuliweka wa Kongo, tukaweka na Chipukizi.
Yeah, sure.
Tuliona ile mwaka jana 31st ya December.
Yeah, nakumbuka yeah.
So okay, tunapanga hivyo hivyo tu. Na sisi kazi zetu
Lakini wewe kama Amourys sasa utakamua au utakamua vipi mzee hapo?
wewe unajua zetu.
Bwana.
Unaingia pale unapiga watu wangu kupiga kicheche, watu wametikia kicheche huyo. Unajua ndio wameelewa. Huyo unashuka.
Bwana sasa asante ndugu yangu, asante kwa kutupasha mzee.
Haina noma bro, haina noma.
Bwana nilikuwa nangoja sana hii clarity maana imetafutwa sana hii.
Kumbe fununu ulikuwa ushazipata fununu za manager.
Lazima kakangu, wewe unajua ni umbea huu.
Sawa bana. Mimi Kubwa mwenyewe alijua kweli manager yake ana makosa. Niliongea na Kubwa jana tukaelewana.
Bwana.
Sababu mimi Eko show nyingi umpatia bro.
Naam.
Show nyingi Eko mimi muangalilie kwa sababu ni msanii mzuri. Lakini sasa manager yake ikiwa hataki tutalazimisha kweli.
Bwana sawa mwanangu, shukrani sana, acha tukutane huko 31st mzee.
Haina noma. Sawa bro, shukrani.
Shukuru.